Karibuni katika service yetu ambayo tunaenda kujifunza mafundisho machache mno. Tuweze kuangalia mambo haya kwa undani. Now, jana tulipata kuona ya kwamba sio tu kuomba tu, bali kuna maombi yenye yako na majibu na kuna maombi ambayo yako na majibu lakini itakawia kawia kidogo. Taka unielewe, maombi yote huwa iko na majibu. Wakati mwingine unateseka baada ya maombi mengi kwa sababu unaomba kupitia njia fulani. Mfano mzuri ni mtu anaonyeshwa chumba chenye kimejaa mali ya kila aina. Kiko na dhahabu, chumba kiko na dhahabu, chumba chenye kiko na diamondi ama ukipenda almasi, chumba chenye kiko na fedha, chumba chenye kiko na bronze, chumba chenye kiko na mavazi ya fahari mno, chumba chenye kiko na mambo haya yote katika chumba cha wafalme. Ukipenda ni akiba, vyumba vya akiba mbalimbali, lakini umepewa funguo lakini hujui inafungua chumba kipi, ni kipi chenye kiko na kile wewe unachohitaji. So unaomba kwa njia ambayo haileti majibu ya haraka kwa sababu mwelekeo wako, mwegemeo wako hauko sawa. Hapa ndipo ambapo unahitajika kuomba vile inavyofaa kupitia mlango unaofaa ili maombi yako yaweze kujibiwa. Narudia, ili maombi yako yaweze kujibiwa, ili maombi yako yaweze kujibiwa. Haleluya. Now, kuna majina yaletayo miujiza ya kila aina, na kwa hivyo katika mlango au milango ya nuru au milango ya Muumba, tulifika mahali ambapo tulikuwa tunaangalia na kuona ya kwamba utapata kujibiwa ukiomba inavyofaa, sio kwa kutaja jina la Muumba, si kutamka jina la Mungu. No, sio kutamka. Ndio tunajua hilo jina. Takuandikia mahali hapa nikuonyeshe jina tunalijua, lakini licha ya kuwa tunalijua, sawa, hatuendi tukimtaja ovyo ovyo kwa kuwa tunamheshimu. Are we together? Nataka nikuonyeshe ya kwamba tunalijua, ila licha ya kuwa tunalijua hatulitamki. Now, nataka upate kuona hapa ya kwamba jina linajulikana, ila Hili ndilo jina la muumba wetu, eh? Hili ndilo jina la muumba wetu. Are we together? Lakini hili jina limeandikwa hivyo hivyo, wewe usijali. It is part of permutation. So wewe ndio unalisoma hivyo. Now, hili jina la muumba wetu haliwezi kutamkika kwa sababu hili jina ukiliandika hivi linakuwa yani, na nataka tuone hili jina tukiliandika hivi, ya kwanza niliandika haya. Now nataka uangalie hii. Hili jina linaweza kuwa permuted in 12 ways. Yaani linaweza changanywa kwa njia 12. Alafu litumia hizi vowels 1 2 3 4 5 6. Hizi vowels 6 za Kiebrania. Sasa ikitumia hizi vowels 6, kile tunachopata hapo ni kwamba hilo jina, kila jina inakuwa na leta moja. Sawa? 16, hizo ni 12. Plus ni leta 4. Sasa angalia upana wa hilo jina. Ukija kuona hivi, unakuja kuwa na ufahamu kwamba hili jina ni jina pana mno. Haliwezi likatamkika. Tuko pamoja? Kwa hivyo si ati tumeambiwa tusitamke tu, no, halitamkiki. So heshima inasema hivi ya kwamba unapo liangalia ile jina la Muumba, do you not see that in a time of trouble Yaakov mentioned El Shaddai and said, may El Shaddai give you mercy. When Daniel prayed about the holy temple, he said, shine your countenance upon your desolate temple for the sake of Adonai. And even though in Talmud Berachot, our rabbis of blessed memory, katika Berachot 7b, our rabbis of blessed memory interpreted this homiletically for the sake of Abraham, who called you Lord Adon. So, Abraham alimuita Muumba Adon, Bwana. We must still acknowledge the straightforward meaning. When Hannah prayed, karibu, kutoka chini. When Hannah prayed for Hashem, still to instill the seed of man in her, how is it written? Hashem of hosts, Hashem Tzevaot. Hannah, tunaona ya kwamba Danieli alipokuwa akiomba, aliomba ya kwamba kwa ajili ya Abrahamu aliyekuita Adon. Adon numerical value ama Adonai numerical value yake pia ni temple, hekalu. Kwa hivyo alikuwa akiomba kwa ajili ya hekalu. Na wakati huo tunaona ya kwamba alipoomba kwa ajili ya hekalu alisema Bwana. Tunakuja kuona kitu hapa ya kwamba pia Hana alipoomba, Yakobo aliomba kwa El Shaddai. Danieli aliomba kwa Adonai ama Adon ama Adonai. Abraham Adon, Adonai. Alafu tuko na Hana aliyeomba mtoto akapewa Samueli. Aliomba mtoto kwa jina la Hashem Tsebaot, Bwana wa majeshi. Hashem Tsebaot, Bwana wa majeshi. Tunaona ya kwamba alipoomba Bwana wa majeshi Hashem Tsebaot alipokea jibu lake ambalo ni kupewa mtoto. Now, if you will look upon the suffering of your maidservant, Hashem Tsebaot akajibiwa. Hiyo ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1:11. Even though in Talmud Berachot that 1p they interpreted this homiletically, there nevertheless is an essential and inner root to that matter. So, hajalishi iko katika hali ya kimafumbo kama mababa wetu welevu walivyotazama, lakini inaangaliwa tu kama ilivyo. Moreover, here we are not coming with homiletics, but rather with the essential meaning of the matter. Hapa hatuangalii kimafumbo ile kama ilivyo tafsiri yake ya mwanzoni. This being so, a principle and root upon which to rely must be placed in your hand. Basi ikiwa ni hivyo, msingi na mzizi ambao tunafaa kutegemea lazima uweze kutangazwa mbele yako, lazima uwekwe mikononi mwako. Jua hili, know that all the holy names mentioned in Torah are utterly dependent on his four-letter name, Hashem. Jua hili, majina yote na majina yote ya utawala, titles ambao muumba anaitwa katika Torati, yote yanakiri kwamba Mungu ni mmoja. Sema Mungu ni mmoja. Sema Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Ehe. Yote yanakiri jina ama yametoka katika jina la Mungu ambalo ni Hashem, ambayo inaitwa Yod K Vav K. Now, tunaona ya kwamba yote inatoka katika sehemu moja. And if you say it's not the name Ehyeh, the root and source, kuna jina lililo kuu la level ya juu mno linaitwa Ehyeh, ambao ndio chanzo na mzizi halisi. No, but the name of four letters, Yod He Vav He, is like the trunk of the tree, whereas the name Ehyeh is like the root that spreads out from it. From the trunk, the roots and branches spread out to all sides. So jina Ehyeh, title Ehyeh, jina Ehyeh ni jina la juu mno. Jina hili Ehyeh, sema Ehyeh.
Ehe.
Yes, jina la Mungu. Okay? Alafu jina Hashem, sema Hashem.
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 Hashem ni jina la Mungu. Sawa? Ni kusema jina. Sasa hapa tunaona ya kwamba hili jina ndilo msingi mkuu ambapo majina yote inatoka. Majina ambayo tukiomba kupitia hayo majina tuko na garanti kupokea majibu. Tukitumia the right key, funguo inayofaa ya kufungua mahala fulani, tunapokea. Sasa mwalimu anayefundisha haya ya ukweli na undani wake anaitwa Yira. Sema Yira. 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 Ha. Ari.
Ha R
Ari.
R
Ha.
A R
Ari. Yira.
Ira
Ha Ari.
Ha R
Sema Yira.
Ira
Ha Ari.
Ha R
Sema Yira.
Ira Ha R
Ha Ari. Yira.
Ira
Ha Ari.
Ha R
The Messiah.
The Messiah,
The Messiah.
the Messiah.
Sema Yira.
Ira
Ha Ari.
Ha R.
Uchaji wa Mungu.
Church
Uchaji wa Mungu.
Church.
Huyo ndiye Masihi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba YIRAH aliye Masihi anakuja ili kutuonyesha siri kuu ya jina kuu la Muumba, ili tuweze kuwa na uelewa ya kwamba yote yanatoka mahali pamoja, sote tunatoka kwenye mti mmoja, sote tumetoka kwenye mzizi mmoja, sote tumetoka katika branch moja. All the other holy names are like branches and leaves that are drawn from the trunk of the tree. Moreover, each branch produces fruit after its kind. Yes, sote tunatoka mahali pamoja, majina yote inatoka mahali pamoja, lakini kila jina linatoa miujiza ya kivyake. Kila jina linatoa matunda ya kivyake. Kila jina linatoa majibu kivyake. Kila jina linainua. Na maisha yako lazima yapate kuinuka. Maisha yako lazima yapokee mabadiliko. Kwa hivyo YIRAH anatueleza kitu ya muhimu hapa, ya kwamba sote tuko na chanzo kimoja, sote tuko na chanzo kimoja, sote tuko na chanzo kimoja tu. Taka kutoa kitabu iko hapa tuweze kuona chanzo cha kila mmoja, tuweze kuona msingi. Tuangalie ili tuweze kuona habari hii. Mafundisho haya ya YIRAH ni nuru kuu, ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo katika tuweze kuyaangalia kwa kina yapo. Ndio nilikuwa natafuta. Kwa hivyo tunaona ya kwamba YIRAH anatuleta katika mafundisho haya, sote tukiwa tunajua ya kwamba tunatoka kwake aliye juu, sote tunatoka kwake aliye juu. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba YIRAH anavyotufundisha kila kitu kiko na source mahali pamoja. Shin, Aleph, Mem and Mem Sofit. Shin, Aleph, Mem and Mem Sofit. Na hivyo ndivyo viumbe vyote vilivyo, tukiwa tunaona ya kwamba ni jina la leta nne ambalo limejenga himaya zote. Jina hili ndilo linalotawala wanyama. Sema Shin,
Shin,
Aleph, Mem, Mem Sofit.
Alef, Mem, Mem, Sofi.
Sema tena Shin,
Shin,
Aleph, Mem, Mem Sofit.
Alef, Mem, Mem, Sofi.
Sema tena Shin ni macho,
Shin ni macho,
Aleph mapua,
Alef mapua,
Mem kukunywa, Mem Sofit
Mem kukunywa, Mem Sofi
kukula, kukula.
kula, kula.
Sema tena Shin macho, kuona,
Shin macho, kuona,
Aleph mapua, kupumua,
Alef mapua, kupumua,
Mem mdomo,
Mem mdomo,
kukula na kukunywa.
kula, kunywa.
Kwa hivyo Aleph, Shin, Aleph, Mem and Mem Sofit. Now Shin ina separate, inatofautisha. Aleph inatofautisha Shin dhidi ya Mem. Kwa hivyo balance ni hewa, balance ni hewa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba viumbe vyote vimetoka sehemu moja, viumbe vyote vimeumbwa kwa njia the same, kutoka katika jina moja.
lililoumba yote. So ukiomba inavyofaa, ukiwa unamjua yeye aliye mmoja ambaye jina lake ni Yod He Vav He, na ujue kwamba kutoka kwa hizo Yod He Vav He ndio palipotoka Shin Aleph Mem and Mem Sofit. Na hiyo ndiyo siri ya sote ambao tumepata kuumbwa. Sote tunarudi mahali pamoja, sote tunakiri kwamba Mungu ni mmoja. Na hii inaleta mabadiliko, hii inaleta upendo, sio chuki. Huu unakuwa mwisho wa chuki, kwa sababu tumejua kwamba sote tumetoka mahali pamoja, hamna haja ya chuki tena. Mimi ni wako Nabii Kimani Wambui. Nataka kuomba in short tunapopata kumalizia. Baba, ni asanti kwa sababu unatupenda. Wewe usikiae maombi ya watu wote. Hashem, unajua ya kwamba yote inawezekana. Ehe, kwako yote yanatoka. Ehe, kwako ndipo palipo El Shaddai, uweza unaosema inatosha. Na sasa utasema inatosha. Na sasa utasema madeni itafika mwisho. Na sasa unasema hakuna tena kupungukiwa na watoto. Na sasa unasema hakuna tena kupungukiwa na afya. Na sasa unasema hakuna tena kupungukiwa na pesa. Na sasa unasema hakuna tena kukaa katika upungufu. Na sasa unasema kunako kufanikiwa, kunako kunawiri. Mtoto huyu amekuja mahali hapa akabarikiwa. Wana wangu wamekuja mahali hapa wakainuliwa, wakabarikiwa ili wafanikiwe maisha yao. Baba wa mbinguni kayaonekanie. Kumbuka huyu mtoto, baba yangu mbariki katika kusoma kwake, asome akiona wenzake kuwa kama yeye, upendo ukikolea moyoni mwake, akue kwa afya ya Shin Alef Mem Mem Sofit, akue katika siri ya kunawiri na kufanikiwa. Baba mwema anapokuja katika nyumba hii, akue maisha yake, baba yangu ukimlinda, Mungu wa milele na neema na rehema ukimtetea, kwa kweli ni Mungu. Baba mwema ukamjenge, wazazi wake waonekanie, wabariki, wainue. Baba yangu wasipungukiwe na pesa za masomo yake na ndugu zake na dada zake. Baba waonekanie, Baba washindanie, Baba wa rehema, magonjwa yaondoke katika hiyo familia. Baba yangu waonekanie, huyu ndiye anaye represent hiyo familia, ili Baba wa rehema kumuinua, ili baba yangu kumtetea, ili Mungu wa milele kumjaza kwa nguvu zako na uweza wako. Unastahili. Asante sana, maana hakika unaleta wengi mahali hapa baba yangu, na unatenda na mema na mazuri. Asante kwa sababu ya uweza wako. Asante kwa sababu ya wote ambao wanaokuja mahali hapa kutoka kila pande, kila sehemu, waonekanie. Baba mwema, wabariki baba yangu. Wale ambao hawana kazi wape kazi katika iproti, katika eneo hili. Baba yangu waonekanie, baba yangu wakumbuke, waonekanie, maanake wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, katika jina lako Yira. Asanti Hashem, jina lako Adonai, tunaomba na umesikia maombi kwa Adonai, umesikia maombi kwa El Shaddai, umesikia maombi kwa Eye, umesikia maombi kwa kila jina lako takatifu 72, 52, 12, umesikia kwa 42, umesikia kwa kila jina takatifu kwa Tora yako, umesikia maombi yetu na kutujibu. Asante maana unaweza. Amen, amen. Kuja tusalimie, kuja tusalimie. Taiba wimbo, kuna wimbo gani?
Jesus loves.
Haya, twende salimiana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My name is called Bravin Wekesa Nyongesa.
Aya. Yes.
I have a song.
A song,
Jesus loves me, this I know, For the Bible tells me so. Little one to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. Yes, I know.
Oh no.
Yes, Jesus loves me. Yes, I know. For the Bible tells me so.
Aya, sasa nataka urudie nyuma yangu eh. Aya, Yirah.
Yirah, Yirah, Yirah.
Sema yirah. Yirah. Aya, sema tena.